Mimi siwezi kutoka na James wewe, na nimekwambia hivi, leo mwisho mimi hutaniona namshobokea James. Stop we cheusi kama pua ya mbwa, ishia hapo hapo. Nilitaka tu kusikia kwamba hutamshobokea tena James kamwe. Yaani wewe kwanza ungejua mimi sina shida na huyo bwana wako, usingekuwa unanishobokea na kuanza kuniongelesha mambo yako ya ajabu. Sawa, we jishaue tu, na nimekwambia usitaki hata umsalimie. Ukimuona yule James muone kama kituo cha polisi. Sawa, na wewe sitaki unishobokee tena, wala sehemu yoyote ukinikuta sitaki uanze kuniongelesha kuhusu James. James mimi silali naye wala siishi naye.
Rachel, mbona umetumia muda mwingi sana ofisini ukilinganisha na Rafael, au maelekezo yalikuwa tofauti?
Hapana.
Mbona unajifikiria kujibu, alafu pia unaonekana una aibu? Rachel, mimi ni mpenzi wako, niambie ukweli, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huko ofisini?
Hapana Razaki, mi niliwahi sana kutoka mle ofisini, lakini nilivyotoka pale nilienda kafeteria. Kwa hiyo hapa nilikuwa najisikia aibu kukwambia kwamba nilienda kafeteria peke yangu, wakati huwa tunaenda wote.
Rachel, mi najua fika kwamba kuna kitu unanificha wewe, lakini mimi nikwambie tu kwamba mficha maradhi kifo humuumbua. Ngoja tuone itakuwaje.
Razaki, niamini, mi nakuhakikishia kwamba hakuna chochote ambacho kitaharibika katika mahusiano yetu.
Okay, let me trust you, ila mimi siamini kirahisi, nitajua tu kinachoendelea.
Shoga yangu, Rachel ametumia lisaa zima ofisini. Hivi unahisi kulikuwa na usalama? Shoga, kile ni chakula cha wakubwa. Sisi tuendelee kudeti na hawa hawa vimba macho wenzetu.
Adela na Jeni, ni zamu yenu ya kufagia hili darasa.
Sio kufagia tu, na tunaomba hii darasa lidekiwe. Yaani sijui huwa anaongeleaga wapi yule dada, yaani anajishaua. Adela, shoga yangu, nilishakwambia kwamba humu kwenye hili darasa tutakonda safari hii na tutakoma. Haya, twende tukatafute maji tudeki. Yaani ananikera. Haya, twende.
Unajua nini Rachel, mimi huwa na enjoy sana nikiwa nimekaa na wewe kama hivi hapa. For really, you make me to enjoy the day.
Kweli Razaki, unajua mimi mwenyewe najisikia furaha sana kudeti na handsome boy wa shule. Lakini ukija kuniacha Razaki, kwa kweli mimi nitajinyonga.
Weka pembeni hayo mawazo potofu Rachel. Mimi Razaki wa kukuacha wewe kweli? Nitaanzaje?
We nidanganye tu.
Rafaeli, njoo ofisini mara moja. Sawa teacher. Rachel, huyu mwalimu wako vipi? Mbona anaonekana amekasirika sana? Au kwa sababu nimekaa na wewe hapa?
Hata sijui mimi.
Rafaeli, kazi ya uongozi imewashinda. Mbona mnakaa tu darasani mwapiga stori, darasa chafu? Kwa nini? Hapana mwalimu, Jeni na Adela ndio wenye zamu ya kufagia darasa. Hivyo Rachel aliwaambia wafagie na kudeki. Wamefata maji. Ah, sawa. Sasa sikiliza. Naomba kesho Razaki afagie darasa na kudeki. Ah, okay, sawa mwalimu. Mambo mpenzi, yani nimekaa hapa toka asubuhi. Natamani tu nikuone.
Yaani baby, leo mimi mwenyewe nilikumisi, ila leo wamenikera darasani, nimepewa kazi ya kufagia na kudeki. Yaani hapo unavyoniona natoka kuchota maji, nimechoka hatari.
Oh, pole sana. Nani anakupa kazi ngumu hiyo mrembo wangu?
Si yule anayejiita mzuri wa shule, yaani amenikera yule dada leo.
Nani, Rachel?
Ndiyo, sasa atakuwa nani? Yule si ndo kiherehere wa shule. Shoga yangu, twende tukadeki, huyo bebi utaongea naye baadaye. Okay, sawa. Bebi, baadaye tutaonana, tutaongea vizuri.
Okay, sawa baby.
James, hivi unajua jana demu wako amenizingua. Yaani ilibaki kidogo tu tupigane, na angenigusa ningemtia adabu.
Nani, Jeni ama?
Kwani wewe una mademu wangapi hapa shule? Nazungumzia huyo huyo Jeni mfupi kama kirikuu.
Sikiliza Sara, mimi yule Jeni sio mtu wangu. Anafusi tu mapenzi kwangu. Mimi simtaki yule.
Mungu wangu, yani kelele zote zile kumbe sio mtu wako, kanafusi mapenzi. Ndio maana nimeshangaa mbona kanaongea sana haka. Yaani hapa penyewe naogopa hata kakiniona hapa sasa hivi ugomvi. Mara kanilambia jana hakataki kuona nimesimama na wewe wala na kuongelesha.
Na wewe Sara, sasa mimi demu mwenye mabriji nimpeleke wapi? Mi siwezi kudeti na mwanamke aliyechoma nywele. Sikiliza Sara, unajua muda mrefu sana mimi nilikuwa nakutamani wewe, nakupenda sana Sara, ila wewe ulikuwa utambui.
He, we James, unataka mi nipigwe nife? Unataka mi nipondwepondwe na mawe nife? Kale kafupi kakijua kwamba mi nadeti na wewe, sitakuwa ni kesi. Shule nzima hii itakuwa na vurugu, maana nakajua kale kana vurugu sana. Jana tu nimekusalimia, kameanza kunizingua. Je, kakijua na deti na wewe, sintakufa mimi.
Sara, nimekwambia Jeni mimi sio mtu wangu. Trust me. Mimi nimekwambia hakutakuwa na vurugu yoyote. Mimi nitamstop yule. Nitamwambia aache kunifuatilia na aache kufuatilia penzi letu.
James, unajua mi nakupenda, tena nakupenda sana wewe toka muda mrefu tu, ila mimi naogopa mwenzio, namwogopa yule mtoto mfupi atakuja kunizingua mimi. Wewe kwenye hili penzi ndio utakuwa na usalama, lakini mimi mwenzako nitakuwa mguu nje mguu ndani.
Hapana Sara, mimi siwezi kukupoteza wewe kwa sababu ya Jeni. Mimi nitamwambia, nitakaa naye Jeni, nitamwelekeza kwamba aache kukufuatilia na nitamweleza ukweli kwamba mimi na wewe tuna mahusiano.
Hivi wewe James, unawajua chafu tatu? Watanikatakata na viwembe mimi kwa ajili yako.
Sara, mimi nakupenda na nitachukua jukumu la kukulinda pia.
Umeona sasa?
Usijali Sara, I protect you.
Mpendwa mtazamaji, gusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu.